Yes, mtazamaji wa VOT Media, wakati ambapo tukiwa uwanja wa Nyamagana na mechi ikimalizika ya ligi ya wanawake kati ya Alliance dhidi ya Amani Queens, Alliance wakishinda magoli 3-1. Ni wakati ambapo pia pale Dodoma mechi imemalizika ligi ya wanawake, mechi ya hatima ya ligi kuu watu wakiita hivyo, kati ya Fountain Gate dhidi ya JKT Queens. JKT Queens pia wakishinda magoli 3-0 na kupewa chapuo ya kwenda kuwa mabingwa wapya, alama 43 mbele ya Simba wenye alama 42, Fountain Gate wana alama 38 mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tuko pia na mdau wa soka la wanawake, mfuatiliaji pia wa soka la wanawake, na mara kadhaa pia amekuwa kiongozi kwenye vilabu vya wanawake. Kwa hiyo analifahamu vyema soka la wanawake. Ni kweli JKT Queens ana nafasi ya asilimia 95 kuwa mabingwa kama watu wanavyozungumza. Tutazungumza naye kwa kina kuhusiana na hilo, na niko naye hapa Official Gotta kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Huyu anaitwa Ayoub Gotta, ila kwenye mitandao ya kijamii ni Official Gotta. Ndugu yangu, habari za kwako?
Bana, habari safi kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Tumekuwa pamoja hapa tukishuhudia mechi ya Alliance dhidi ya Amani Queens. Hii ni mechi ambayo kimsingi ni kama ilikuwa muhimu zaidi kwa Amani Queens kupata matokeo ili kubaki kwenye ligi ya wanawake. Tukianzia kwenye mechi ya leo, ni mechi ya aina gani ambayo umeishuhudia kwa dakika 90?
Ni mechi ambayo Amani walikuwa wanahitaji zaidi kuliko Alliance, lakini ni mechi ambayo ukiangalia katika kipindi cha kwanza kinaanza, Amani walikuwa wanacheza wako down sana, walikuwa wanacheza wako down, lakini pia alikadhalika Alliance ikabidi nao waige mchezo wa Amani wa kucheza down. Ndio maana unaona mara nyingi mwalimu alikuwa anapiga kelele kwamba kwa nini mnacheza muda wote chini, au wanapozesha mpira wanacheza wakiwa wanaonekana kama wana uchovu, lakini pia hata footwork yao ulikuwa ukiangalia wanavyofanya transition mipira, defenders kuhamisha mipira kwenda kwa striker, walikuwa wanapiga nguvu hamna. Kwa hiyo unaona kabisa ni wachezaji ambao fatiki ilikuwa kubwa au hizo uchovu wa safari ulikuwa mkubwa, walishindwa kucheza katika momentum. Lakini kipindi cha pili walivyorudi baada ya kupata goli la kusawazisha, at least wakapata nguvu, na ndio muda huo huo Alliance sasa wakarudi kucheza katika mchezo wao, tukimbie katika maeneo, tupige mipira, kukimbia sana, ndio unakuja kuona zinapatikana goli za haraka haraka. Lakini pia kwa wachezaji wa Amani, nidhamu ya kimchezo ilikuwa chini. Kama nidhamu ya kimchezo inakuwa chini, unaadhibiwa. Pale unapoadhibiwa, kama tu benchi la ufundi linashindwa kucontrol temper, unategemea wachezaji wataweza vipi kuwa na temper ya kimchezo? Kwa hiyo benchi la ufundi ndo wa kwanza, lazima mcontrol temper. Wachezaji wanatolewa mchezoni, lazima wahimize kwamba wachezaji chezeni, rudini kwenye majukumu yenu ni kucheza mpira. Kuwalalamikia waamuzi au kuwapigia kelele waamuzi kwa shauti sio jukumu lenu. Kwa hiyo viongozi ndio wa kwanza kutuliza jazba, lakini pia wachezaji watatuliza jazba. Sasa wachezaji leo hii ndio wanaonekana wanapata nafasi ya kuwatuliza viongozi jazba, wanaona ni kitu cha ajabu. Lakini kimsingi viongozi watakuwa wa kwanza kuwatuliza watoto katika upande wa jazba. Wapeni majukumu yao watimize uwanjani, wapeni na nyie viongozi mplay part yenu katika benchi la ufundi kuwakumbusha vile ambavyo wanavisahau, lakini sio nafasi ya wachezaji wanapata jazba na nyie viongozi wanapata jazba. Hii inakuja kuharibu taswira. Taswira yetu sio hivyo. Ukiwa kiongozi lazima uwe mvumilivu, kuvumilia yale yote. Kuna kipindi utafanya mazuri, watu watakufurahia, lakini kuna kipindi unakuwa unakutana na hali ngumu na mabaya, na lazima ujifunze kuvumilia. Hiyo ndo zana nzima ya uongozi kwenye mpira wetu wa wanawake.
Sawa, JKT, I mean Alliance Girls. Alliance Girls wamejihakikishia nafasi ya 5, yalikuwa kwenye malengo yao. Amani Queens ana alama 5. Leo amecheza mchezo wake wa kiporo, amebaki na michezo mingine miwili bila shaka kumaliza msimu. Nafasi yake ya kusalia kwenye ligi kuu ya wanawake unaiona?
Nafasi yake mpaka sasa hivi inaweza kuwa asilimia 50/50 kwa sababu aliyeko juu yake ni Tiger ambaye anafukuza. Endapo angekuwa ameshinda mechi ya leo ambayo ilikuwa ni kipolo, angelingana point. Lakini angeshindwa walau kwa aggregate ya goli moja, kwenye zile goal difference wangekuwa wamelingana za kufungwa, maana watu wamefungwa huko sela, wamefungwa sela kama sikosea 35 kwa 34. Lakini kupoteza hivi ina maana wanampa nafasi zaidi Zetega anaye kujipanga zaidi kuangalia na namna gani nashinda nimkimbie. Kwa hiyo kinachohitajika kwa sasa hivi Amani ni ashinde mechi zake zote bila kuangalia nani amefanya nini. Kwa hiyo ndio ilikuwa point ya kwanza kwanza hapa ya kupata nguvu ya kunyanyukia. Sasa sehemu ya kupata nguvu ya kunyanyukia ndio sehemu ambako amepiga tena mweleka. Kwa hiyo inabidi ajipange kwenye mechi zinazokuja sasa, aone wapi amekosea na namna gani anakuja kujisawazisha ili walau atetee nafasi yake alionao. Lakini pia matokeo yatakayokuja kumbeba ni matokeo ya Tiger, lakini first cha kwanza anakuwa yashinde mechi zake zilizobaki ili aje asubiri kuona namna gani mwenzake naye anakuja kuplay mechi zake.
Asa pale Dodoma mechi imemalizika kwa maana ya JKT Queens wamepata ushindi goli 3-0 dhidi ya Fountain Gate. Mara baada ya misimu mitatu bora ya neema kwa Simba Queens, JKT Queens ni bingwa mpya wa ligi ya wanawake. Unaungana na mimi, unakubaliana na mimi? Kama ndio kwa nini, na kama unakataa pia kwa nini?
JKT alichokifanya yeye ni kushinda mechi zake, na katika kuonesha namna gani yuko serious baada ya wachezaji wake asilimia kubwa kurudi ambao walikuwa kozi, wakianzia kina Najat Idrisa, wakina Fatuma Swale, Wakina Stumai Abdalla baada ya kutoka Fountain kurudishwa kwenda Kozi, wale wachezaji wote walirudi kwenye timu. Baada ya kurudi kwenye timu walianza kupambana. Raundi ya pili ambako ndo baada ya dirisha dogo, raundi ya kwanza mwishoni baada ya dirisha dogo, mchezaji aliyeongezeka ni Stumai Abdalla. Stumai Abdalla anakuja kuongezeka, anakuja kuongeza kitu kwenye timu. Timu ilikuwa inahitaji mtu wa kukimbia kwenye sehemu ya mwisho. JKT wamekuja kuongeza nguvu. Walichokuwa wanakifanya wao ni kushinda karibu kila mechi yao. Na katika kitu ambacho kimezilishwa walikuwa wanahitaji ubingwa, unamfunga Simba mtu ambaye tayari ameshachukua ubingwa mara tatu. Ina maana katika ligi umempokonya Simba alama tatu za muhimu. Anakuja katika mechi ambazo walikuja kumtegemea kwamba JKT anakuja kudrop, JKT anamfunga Yanga, anachukua tena pointi zingine za msingi tatu. Ina maana anakuja kuweka gap. Wakati huo Simba naye amekuja kustago kupata matokeo kwa nani? Kwa Fountain. Lakini leo hii mnasema sasa JKT anaenda kudrop, ndo sasa leo ndo shughuli yake inaenda kuisha. Anamfunga Fountain goli 3. Ina maana huu ubingwa ulikuwa ni process, walijiandaa baada ya kuyumba kwa misimu mitatu mfululizo. Sasa msimu huu tumerudi, kikosi kipo cha kutosha na bahati nzuri hata walimu JKT wanawabeba. Walianza ligi walikuwa na mwalimu Aziz Kondo, baada ya Aziz Kondo Ali Ali amerudi sasa hivi, lakini timu unaona haibadiliki na wala haiteteleki, inaendelea ile ile. Lakini waliokuwa wanamfuatia nyuma ambao ni Fountain wanakuja kuteteleka katika kipindi. Msimu wanaanza na kocha huyu, lakini baadaye wanakuja mbele wanafanya mabadiliko. Lakini JKT wamebaki na wamestick na point yao ile ile kwamba hata kama tunafanya mabadiliko ya mwalimu kikosi kinabaki kile kile. Wachezaji muda mrefu wanaokaa kambini, training wanazopata, wanakaa muda mmoja, wanakaa pamoja, wanafanya vitu vyote pamoja. Katika slogan yao upendo, nidhamu na umoja wamevizingatia, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona kila mechi yao kwa wanacheza kama finali. Katika sehemu ambapo unaamini kwamba ndio sehemu ambapo wanadondoka, ndio sehemu wenyewe wana equalize na kushine. Kwa hiyo tutegemee hata hiyo mechi na Mkwawa iliyobaki ni namna ya kukamilisha ratiba, kwa sababu sioni Mkwawa kama anakuwa na nafasi, japo mpira una matokeo yote, lakini tunaangalia performance ya timu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na uzoefu kwenye ligi. Kwa hiyo sioni kwa namna yoyote kama Mkwawa anaenda kuzuia JKT. Kwa hiyo naungana nayo kwa asilimia zote kwamba JKT ndio bingwa wetu wa msimu huu. Tunasubiri mechi ya mwisho ambayo itakuja kuleta matokeo zaidi, lakini kwa namna yoyote mpaka sasa hivi katika upambanaji walioonyesha tunategemea watafanya kile ambacho wamekifanya kuanzia ligi inaanza. Kwa hiyo kama ndo bingwa wetu, ndo mtu ambaye atapewa support kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Sawa, ligi kuamuliwa kwenye mechi ya mwisho, hatima ya bingwa kuamuliwa kwenye mechi ya mwisho, tafsiri yake ni nini katika soka la wanawake? Ni kukua kwa soka la wanawake ama ni timu nyingi zenye uwezo sawa zimekutana?
Kwanza ni kitu kizuri sana kuona ubingwa unapata hatima dakika ya mwisho, kwa sababu hata ule userious wa ligi unaonesha. Unajua mpaka sasa hivi ligi inachezwa na mdhamini mmoja na mdhamini wa pili ni Irani Satellite, lakini hawaonekani kama, yani watu wengi wanafocus sana na ligi, watu wanaangalia timu chache, lakini mpaka sasa hivi watu sasa hivi wanaanza kuonesha kwamba lazima tuanze kuifuatilia ligi. Kwa nini bingwa anatangazwa siku ya mwisho? Na ukizungumzia mpira wa kike sasa hivi ndio mpira ambao kwa Tanzania umepata mafanikio makubwa zaidi kwa haraka ndani ya muda mchache. Kwa hiyo hata watu wengi sasa hivi wanaanza kuangalia, kuwekeza jicho kubwa kuangalia kwa nini kwenye ligi ya wanawake tushazoea misimu mingapi Simba anatangaza ubingwa bado mechi tatu mechi nne, ligi inaanza raundi ya pili tu watu washajitenga, wakushuka daraja washajitenga, wabingwa wakashajitenga. Lakini safari hii wakushuka daraja mmoja tayari ashathibitisha ambaye ni Mkwawa, lakini wengine waliobaki wanaweza kupambania. Amani na Tiger wanaweza kupambania, kwamba unaona kabisa kwamba hakuna timu iliyoshindwa kwenda kituoni, hakuna timu ambayo mpaka sasa hivi direct kabisa inasema mimi nimeshakata tamaa. Lakini pia kwenye ubingwa hata hiyo mechi ya mwisho ni hatima. Simba hawajakata tamaa, JKT hawajakata tamaa, lakini kila mtu anataka ashinde mechi zake. Kama mtu atashinda mechi zake mmoja anakuwa bingwa. Lakini huku chini nako ambao wanapambania, kila mtu nini anapambania gap. Hata pia ukiangalia gap la point kutoka nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano halijawa gap kubwa. Kwa namna hii ligi yetu inazidi kuwa bora. Na kama msimu huu tumeanza hivi, tunategemea zaidi kuona makubwa zaidi katika msimu ujao kwa waliopanda, kama wataleta competition mpya, maana ni timu nzuri zenye uwezo. Kwa tutegemee kuona anayepanda anashuka kila msimu, hapana. Tunahitaji kuona timu zinazopanda zinastaa kidogo kwenye ligi, misimu miwili mitatu zizoee ligi, hata zikirudi chini zinakuwa zimejifunza na kujipanga. Lakini unapanda msimu huu, msimu ujao unashuka, unajipanga, unakuja unapanda msimu ule, utakuwa unafanya kazi tu ya mchezo wa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Lakini tunahitaji ligi ambayo ni competition kama hii, itasaidia kuvutia wadhamini, lakini pia itasaidia hata kuvutia tupate nafasi ya ligi kuoneshwa kama ligi zingine za kawaida sasa hivi zimeanza kuoneshwa, why ligi nayo isikose, lakini ni ligi yenye ushindani kama ligi zingine.
Sawa, tunamaliza kwa swali moja la mwisho. Tumeshazungumza eneo la ubingwa. MVP kwako anastahili kwa nani? Kuna wachezaji wengi wamefanya vizuri, JKT kule kina Jonesia Minja na wengine wamefanya vizuri, kina Stumai Abdallah, Simba Queens kuna wachezaji, Yanga Princess kuna wachezaji. Nani anastahili kuwa MVP wa msimu?
Of course kwa nafasi naweza nikaweka wachezaji watatu top.
Wa kwanza nikaanza na Gentrix Shikangwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye amekuja kucheza ligi kipindi kifupi sana, lakini amefanya makubwa sana. Ukiongelea nafasi mpaka sasa hivi ya Simba alipo, yeye ni mtu ambaye amecontribute sana, amefunga magoli mengi sana mpaka sasa hivi ni top scorer. Of course amebeba Simba kwenye mabega yake japokuwa amecheza kwa muda mchache.
Goli 16.
Kama angekuwa ameanza raundi ya kwanza kucheza full time ingekuwa ni afadhali, lakini amekuja kwanza raundi ya pili, lakini unaona uwezo wa kitu anavyofanya. Lakini kwa upande wa wanaofuata nampa Stumai Abdalla, nampa nafasi pia naye, lakini nampa na Anakatunzi. Hao ndo watu ambao wana deserve kuwa MVP kwa ligi. Kati yao watatu, yote atakaye deserve, mimi nafsi yangu itakuwa imemalizika kwa sababu ni wachezaji ambao wamefanya vitu vikubwa sana.
Bwana, asante sana.
Asante sana, shukuru.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, huyu ni Official Gotta, mfuatiliaji wa soka la wanawake na mdau wa soka la wanawake, akizungumza kuhusiana na tathmini ya ligi ya wanawake ambayo bado kidogo kumalizika, iko mwishoni kabisa kumalizika. JKT Queens akipata nafasi kubwa ama akipewa nafasi kubwa ya kuwa mabingwa. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Enjoy.